Asifiwe sana. Okay, kuna kitu cha msingi leo tunakuja kufundisha siku ya leo na tunaenda kukiombea. Haleluya. Somo letu la leo inabeba somo la mwezi huu. Haleluya. Somo letu nasema kuzaa matunda. Kuzaa matunda. Siku ya leo nimekuja kama nabii wa Bwana. Haleluya. Nimekuja, nimepewa maagizo nikuambie uzae matunda. Nitakufundisha kanuni tatu kuu ambayo itakupelekea mwezi huu uwe wa kwako na itakuwa kweli kweli unazaa matunda. Bwana apewe sifa sana. Naongea na mtu mahali hapa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Nielewe na maandiko. Kila neno litasema juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya maisha yangu, na likatokee katika jina la Yesu. Okay. Kwanza kabisa ya kuweza kuzaa matunda ni kupandwa katika nyumba ya Mungu. Kupandwa katika nyumba ya Mungu. Ili uweze kuzaa matunda kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, lazima upandwe katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Naongea watu mahali hapa. Biblia inasema Yesu Kristo yeye ni mzabibu na Mungu Baba ni mkulima na sisi ni matawi. Katika nyumba ya Mungu make ni shamba, na mkulima ni Mungu mwenyewe, na mzabibu ni Yesu, na tawi ni wewe hapo. Haleluya. Hem, tusome katika kitabu cha Yohana 15, tuanze pale. Mimi ndo mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Kila tawi ndani yangu lisiozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili kuzidi sana. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, hufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyahuka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni na kuyateketeza. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaniambia kwamba Yesu Kristo ni mzabibu na Baba wetu wa mbinguni ni mkulima na sisi ni matawi. Tawi lisizo kuzaa Bwana ulikata, bali lile linalozaa ulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Naongea watu mahali hapa. Katika ulimwengu wa roho, kuzaa matunda ni kitu ambacho Mungu ametupatia kama komandi, ni amri, sio ombi, ni amri. Mungu ametutaka tuzae, iwe rohoni iwe mwilini, na tawi lisilozaa matunda, hilo tawi litakatwa. Naongea watu mahali hapa. Na katika siku ya leo, lilo tawi ambalo unalo likazae sana katika jina la Yesu. Likazae sana katika jina la Yesu. Lakini kanuni ya kwanza kabisa ya huyo mtu aweze kuzaa katika ile sehemu ambayo amejishikilia katika madhabahu, katika nyumba ya Mungu, lazima apandwe katika nyumba ya Bwana. Maana wewe ni kama vile mbegu. Hiyo mbegu haiwezi kuota mahali pengine popote pale zaidi ya sehemu ya Mungu au zaidi ya udongo ule wa Mungu ambao ni nyumba ya Mungu. Naongea tu mahali hapa. Kwa ile mbegu ambayo unayo, ambayo wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni Mkristo, pale ulipookoka unafanyika kama vile mbegu ya Mungu. Pale unapoingia katika shamba la Mungu na kupandwa katika nyumba ya Mungu, ndipo utapoona matokeo katika kila unachokifanya. Haleluya. Yohana 10 takatifu 12:23 mpaka 24. Biblia yangu inaniambia, naye Yesu Kristo akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini ninawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika ardhi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kama wewe ni mtu wa Mungu, Mungu amekufanisha kama vile mbegu. Kuna vitu vya msingi viwili vya kuzingatia. Mbegu ulionao lazima ikaanguke kwenye ardhi. Naongea tu mahali hapa. Ikaanguke wapi? Kwenye ardhi. Na ikianguka kwenye ardhi, condition ya pili, hiyo mbegu lazima ife. Kwa nini Mungu anataka uanguke kwenye ardhi? Kwa nini Mungu anataka ufe ili uweze kuzaa matunda? Nini maana yake mbegu kufa? Nini maana yake mbegu kuanguka kwenye ardhi? Ina maana gani mimi Mkristo ili niweze kuweza kuchanua kwenye maisha yangu? Naongea watu mahali hapa. Sema Yesu nisaidie siku ya leo. Napoongea kuhusu mbegu kuingia katika ardhi, ni condition ambayo mtu wa Mungu anapitia katika hali ya kukataliwa, hali ya kutengwa, kazi anayoifanya haionekani, ipo kwenye ardhi. Naongea tu mahali hapa. Je, wewe Mkristo unapopitia kwenye ardhi unakuwa katika reaction gani? Kwa sababu lazima ili uweze kuzaa matunda, lazima mbegu yako ipandwe katika ardhi. Naongea tu mahali hapa. Na mtu yote ambaye pandwa katika ardhi ni vigumu sana kuonekana wakati huo huo. Lazima mbegu ife kwanza ili iweze kuonekana. Kwa kuna wakati ambapo ukipanda kwenye ardhi, biashara yako isionekane, kazi yako isionekane, kalama yako isionekane. Kumbe upo katika condition ya kupandwa kwenye ardhi. Sijui naongea watu wa Mungu mahali hapa. Sasa unapoambiwa Mungu anataka kukupe neema ya kuzaa, haimaanishi kwamba hapo hapo unapopanda utazaa. Lazima uingie kwenye ardhi. Itakuwa katika ardhi hakuna anayeona biashara yako, hakuna anaona mtu unachokifanya, lakini siku inapoenda kufa hiyo mbegu itazaa matunda mengi. Sema amen. Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Biblia inasema hivi, alikaa nyikani miaka na miaka hadi mpaka Mungu alipomwambia jitokeze kwa watu hawa. Maana alikuwa katika ardhi, amejificha kwenye ardhi. Sio kama vile alikuwa ajijui yeye ni nani, alikuwa anajijua yeye ni nani. Naongea tu mahali hapa. Lakini aisubiri wakati ambapo mimi mbegu lazima nikae kwenye ardhi. Lakini haitoshi tu kukaa kwenye ardhi, lazima hii mbegu ife. Naongea tu mahali hapa. Sema Yesu nisaidie. Katika majira ninapokaa kwenye ardhi, nipe uvumilivu. Wengi wetu tunapenda sana kuitoa mbegu kabla ya wakati, itakufa, haitaweza kuzaa matunda. Lazima ujifunze uvumilivu katika hiyo mbegu ambayo umeipanda. Naongea tu mahali hapa. Naongea tu mahali hapa. Tunaona mtu wa Mungu Yusufu. Yusufu hadi akaitwa ni kiongozi, akaitwa waziri mkuu. Kuna mahali alifichwa gerezani. Pale alikuwa katika nyakati ambapo mbegu yake imefichwa, haionekani. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuona, na ndugu zake wenyewe walimpinga wakamuuza. Naongea tu mahali hapa. Itakuwa yeye wakati ule itakuwa alimlalamikia Mungu, kumbe Mungu alikuwa anamficha ili aweze kumfunua. Haleluya. Kuna wakati ambapo Mungu anakuficha, sio kama vile Mungu aone hatima yako, anakuona, lakini anakuficha ili akufunue katika utukufu mkubwa. Naongea na mtu mahali hapa. Je, huo wakati ambapo unapokuwa katika hali ya kupandwa katika ardhi, je, uko tayari kupandwa? Kwa sababu hauwezi kuvuna pasipo kupanda. Naongea tu mahali hapa. Wewe mtu wa Mungu hauwezi ukavuna vitu pasipo kupandwa kwenye ardhi. Je, utavumilia nyakati ambapo upo kwenye ardhi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati ambapo wote itakuwa na kupinga unachokifanya. Itakuwa ni biashara, itakuwa ni kazi, kitu fulani ambacho unacho, maana ulikuwa nayo yapo kwenye ardhi, hakuna anayeona dalili yeyote. Ingawa wewe umeambiwa hivi, hizi nyota 12 zitakuwa na 100, lakini ndugu wazazi wanasema hivi, hapana, haitawezekana. Lakini ndani ya Yusufu alijua kila anachokijua kwamba mimi nitakuwa kiongozi. Naongea tu mahali hapa. Lakini ile mbegu ya uongozi ilikuwa ndani ya ardhi kipindi kile. Naongea tu mahali hapa. Na haikuchukua jana ukesho, ilichukua muda. Haleluya. Lakini sisi Mungu atuambia ni wakati wa kuzaa. Naongea tu mahali hapa. Je, umepanda kitu gani? Ndio swali la kujiuliza. Je, uko tayari kuipanda kazi yako, kuipanda biashara yako, kupanda maisha yako ili uweze kuvuna? Naongea tu mahali hapa. Biblia inasema hivi, katika mwanzo wake wa Injili ya Yesu Kristo, Yesu Kristo aliongozwa na Roho Mtakatifu kufunga siku ngapi? 40. Naongea tu mahali hapa. Alikuwa anafanya kitu gani wakati huo? Miaka 30 alikuwa kwenye ardhi. Ipokuwa tayari sasa kutoka, ilimpelekea alipe gharama. Alifunga siku ngapi? Naongea tu mahali hapa. Siku ngapi?
Alipofunga siku 40 huyu mtu wa Mungu, Mungu ambaye ni kwetu sisi ni baba yetu Yesu Kristo, ndipo akapata ile nguvu ya kuzaa matunda mpaka leo nasema Yesu ni Bwana. Naongea tu mahali hapa. Je, angekuwa tayari kutoka kabla ya wakati wake, asiposubiri kukaa kwenye ardhi, asiposubiri kufa kwanza kwenye ile ardhi, leo hii tusingejua habari ya Yesu Kristo, labda angeitwa mara ya pili tena, sio yule ambaye tunamjua sasa hivi. Naongea tu mahali hapa. Watasema kile wanachokiona, ila wewe unaona kitu gani kwenye ulimwengu wa roho? Ndio kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ndio kiseme kwamba mbegu yangu haijakufa inaendelea mbele. Sisi tunaongea tu mahali hapa. Biashara yangu itakufa inaendelea mbele. Kazi yangu haijakufa inaendelea mbele. Ndoa yangu haijakufa inaendelea mbele. Sisi tunaongea tu mahali hapa. Sema Roho Mtakatifu, mbegu yangu kazae sana katika jina la Yesu. Nikiongea mbegu, wewe mwenyewe ni mbegu. Haleluya. Mpaka leo umezaa kitu gani? Acha leo Mungu akupe neema ya kuzaa katika jina la Yesu. Zaburi 92 mstari wa 13 pale. Walipopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi, waliopanda katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua ya Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Huyu mtu kashapandwa katika udongo ambao unaleta matokeo. Sio tunaongea tu mahali hapa. Kuna wengine wamepandwa ndo kwenye miungu mingine ya kigeni, miungu ya kishetani. Lakini wewe pandwa katika nyumba ya Mungu. Sio tunaongea tu mahali hapa. Na mtu aliyepandwa katika nyumba ya Mungu bisavi atazaa matunda hadi katika hali yake ya uzee. Haijalishi ni miaka mingapi, lakini utazaa matunda katika jina la Yesu. Sio tunaongea tu mahali hapa. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Lakini nataka ukifahamu kitu cha msingi sana. Wewe ni mbegu. Hiyo mbegu ambayo ipo lazima ipandwe kando kando ya maji. Haleluya. Kando kando nini? Ya maji. Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 1:1 pale na kuendelea. Tanikusomea haraka. Wangapi wanaanza kunielewa watu wa Mungu? Mwambie kwa jina la Yesu Kristo, nitazaa sana. Sema nitazaa sana. Na huu ndio wakati wangu. Sema huu ndio wakati wetu wa kuzaa sana. Wale walionitangulia nitawapita kwa mwendo mkali. Sema amen. Ukisoma pale katika mstari ule wa kwanza, heri mtu yule aliyekwenda katika washauri wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Haleluya. Uzao matunda yake kwa majira. Sisi tunaongea tu mahali hapa. Ili uweze kuzaa katika majira haya, je, una uhusiano gani na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Mungu ameamuru kuzaa katika nyakati hii. Lakini je, umepandwa kando kando ya maji? Maana Biblia inasema hivi, yeye Yesu Kristo ni mzabibu na Mungu Baba ni mkulima, sisi ni matawi. Lakini ili tawi liweze kuchanua, liweze kustawi, inahitaji maji, inahitaji chakula, inahitaji mwanga. Naongea tu mahali hapa. Napoongea kuhusu maji, naongea kuhusu uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Lazima uwe na ukaribu mzuri sana na Roho Mtakatifu ili ile mbegu isife. Itaweza kufa kwa sababu ya ukosefu wa maji. Ili uweze kuzaa kitu kipya kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, lazima ujifundishe kuomba maombi ya utungu. Wangapi washaingia kwenye wodi ya uzazi? Washawahi kuwa na mimba?
Mnafahamu wakati ulipokuwa na mimba kuna kitu ambacho inaitwa utungu. Naongea tu mahali hapa. Kitu gani? Utungu ndio uchungu. Bwana apewe sifa. Naongea tu mahali hapa. Sema Roho Mtakatifu nisaidie siku ya leo. Sema Roho Mtakatifu nisaidie siku ya leo. Napoongea kuhusu ya utungu, naongea maombi ambayo yanasababisha uweze kuumba kitu kipya kwenye maisha yako au kuumba uzao mpya kwenye maisha yako. Na maombi ya namna haya yana impact kubwa katika ulimwengu wa roho. Au utaweza kuzaa matunda kama hauwezi kujifunza maombi ya namna haya. Naongea tu mahali hapa. Naongea tu mahali hapa. Tusome Galatia 4:19 pale. Galatia 4:19. Naonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani. Sifa sana. Huyu ni Paulo anasema hivi, naonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Mtu wa Mungu, kuna vitu vingine havitaweza kutokea kwenye maisha yako, kuzaa mafanikio mapya, kuzaa maongezeko mapya, kuzaa badiliko jipya pasipo kujifunza maombi ya utungu. Naongea tu mahali hapa. Wangapi wapenda kuzaa matunda? Napoongea kuhusu kuzaa matunda, naongea kuhusu kupanuka, kuendelea na kuongezeka. Haleluya. Kupitia maombi ya utungu itakupelekea uweze kupanuka katika maisha yako. Kile unachokifanya kitaongezeka kwa sababu ya maombi gani? Ya utungu. Naongea tu mahali hapa. Na maombi haya ya utungu ni maombi ya masaa mengi mbele za Mungu ambayo yanakupelekea uzae kitu ambacho adui hawezi kukigusa. Sikiliza, kuna vitu viwili nataka kuvifahamu. Kuna kuzaa tunda na kuitunza tunda. Nguvu ile ile kama umeipata kupitia maombi inatuzwa nini? Sio naongea tu mahali hapa. Chochote kile unachokipokea kwa maombi kinatuzwa nini? Kinatuzwa nini? Asa, ili uweze kuzaa kitu cha tofauti, lazima ujifunze maombi gani? Maombi gani, watu wa Mungu? Haleluya. Fahamu kwamba kila mtu ana kitu ambacho kispecial ndani yake. Baraka ipo nje yako, ipo ndani yako. Naongea tu mahali hapa. Naongea tu mahali hapa. Uongozi hauwezi kutafuta kwa Mungu juu, upo wapi? Ndani yako. Utajiri upo wapi? Ndani yako. Unapozidi kuomba inaingia kama vile mimba. Ni mbegu ambayo inakaa ndani ya tumbo lako, inakuwa ni mimba. Mimba ya fedha zako, mimba ya ndoa yako, mimba ya biashara yako, lakini haiwezi kutoka hivi hivi pasipo maombi ya utungu. Andika kikitu. Maombi yako unapoomba, usiombe kwa hitaji. Tunaenda mbele za Mungu sababu ya mahitaji. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu chake cha Zaburi 100 mstari wa 5, mtake ni Bwana nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unapoenda mbele za Mungu usiende kwa sababu unaitaka kitu fulani, kwa sababu kile kitu ambacho unakitaka kinaletwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Sisi tunaongea tu mahali hapa. Kwa usitake kwanza matokeo kabla ya kutaka chanzo cha matokeo ni kitu gani. Haleluya. Matokeo unayoona inaweza kuwa kazi kwenda vizuri, ndoa kwenda vizuri, ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo usianze kulia kwa ajili ya hitaji fulani, lia kwa ajili ya nguvu ya Mungu. Sisi tunaongea tu mahali hapa. Nguvu ya Mungu inapozidi kwenye maisha yako, pia baraka inazidi. Sisi tunaongea tu mahali hapa. Sasa je, uko tayari kuomba maombi ya namna hiyo au unaomba maombi ya hitaji? Nataka kazi, nalia kila siku nataka kazi. Kumbe ndio wakati wa kugeuza maombi yako, mwambie Bwana, nipe neema, nipe nguvu. Na hiyo nguvu ikaa ndani yako, utaiamuru kazi ije. Sisi tunaongea tu mahali hapa. Kuna uhusiano kati ya nguvu yako iliyo ndani yako na baraka yako. Kiwango cha nguvu ya Mungu ambayo ipo ndani yako ndio kiwango chako cha kubarikiwa. Kwa tunapoenda mbele za Mungu, kwa sababu tunahitaji uzima, tunahitaji afya na mafanikio, lakini hatuhitaji hiyo nguvu, tunakosea. Haleluya. Nguvu ya Mungu ndio inaleta matokeo ya hayo.
Ya mpenyo, mafanikio, ustawi, kuchanua. Kwa mimi napoenda mbele za Mungu, usio nahitaji mengi sana, mwambie Bwana nipe, Yesu nipe upako. Sio naongea tu mali hapo. Akupe nini? Huo upako ambao unakaa ndani yako utaweza kufanya mambo yako yachanue, yaongezeke kwa sababu ya upako wako hapo ndani yako. Sio naongea tu mali hapa. Wakristo wanaishi na wachawi nyumbani mwao kwa sababu ya ukosefu wa nguvu za Mungu. Wanaishi na watu wabaya nyumbani mwao kwa sababu ya ukosefu wa moto wa Mungu ndani mwao. Naongea tu mali hapa. Moto na nyoka hawezi kukaa sehemu moja, si ndio? Naongea tu mali hapa. Kwa wewe ukiwa na moto wa Mungu ndani yako, maana adui hawezi kukaa kwenye maisha yako. Kwa kinachohitajika pale sio kulia kwa ajili ya hitaji, ni kulia kwa ajili ya Mungu akupe moto wa kimungu ili uweze kusababisha kutoa matokeo ya nje. Naongea tu mali hapa. Na hiyo nguvu inazalishwa pale baada ya kusema leo naingia Bwana nipe neema na upako mpya. Kwa ni maombi ya utungu yanasababisha hayo, unapokea nguvu mpya ambayo hiyo nguvu mpya inazalisha kitu kipya kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Utasoma kitabu kile cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8. Jifunze kumtegemea Mungu. Biblia inasemaje? Nikufungulia andiko. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Narudia tena. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Biblia inasema hivi, mimi ni mzabibu na Mungu ni mkulima na sisi matawi. Ukijifunza vizuri sifa ya mzabibu, waga hauko peke yake. Kuna sehemu ambayo inajitegemeza. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sifa ya mzabibu haiwezi kusimama peke yake. Inasimama ilikuwa na assistance na vitu vingine. Itakuwa kwenye ukuta au sehemu ambayo ina miti mingine. Haleluya. Kwa nini? Yesu ambaye sasa ni mzabibu hawezi pasipo Mungu. Maana yeye anamtegemea Mungu ndio aweze kuzaa matunda. Naongea tu mahali hapa. Nawe pia ni hivyo hivyo, hauwezi pasipo kutegemea nguvu ya Mungu, kutegemea uwezo wa Mungu. Lazima ujifunze, hauwezi kusimama peke yako kwenye maisha yako. Naongea tu mahali hapa. Kwa nini Yesu Kristo hakutolea mifano ya miti mingine, akatolea mfano wa mzabibu ambao hauwezi kusimama peke yake, lazima utegemee assistance kitu kingine. Lakini unapozaa unazaa matunda mengi zaidi. Ina maana kwamba sisi watu wa Mungu tunapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu lazima tutegemeze akili zetu moja kwa moja kwa Mungu kuliko kuangalia mahali pengine popote pale. Naongea tu mahali hapa. Ili uweze kutoa matokeo uliokuwa nayo, usiangalie watu wengine wanasema kitu gani, bali jiangalie Mungu anasema kitu gani juu ya maisha yako. Haleluya. Watu wengi wanasema kwamba okay, naomba huu mwezi wa 8 nimeahidiwa kazi na baba mdogo wangu. Baba mdogo wangu atanipa kazi. Ameniahidi kabisa atanipa kazi. Huyo ni mwanadamu. Ingawa amekuahidi, anaweza akaacha hiyo ahadi. Lakini Mungu akikuahidi atatimiza. Naongea tu mahali hapa. Je, kuna uhusiano gani wewe na Mungu wako na jinsi unavyomtegemea? Maana amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Lazima ujifunze kumtegemea Mungu. Ingawa Mungu anatumia watu, lakini imani yako iwe kwa nani? Kwa Mungu. Tunaongea tu mahali hapa. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, huu ndio msimu wangu kuzaa. Huu ni msimu wangu kuzaa. Katika jina la Yesu. Imani yangu naiweka kwako. Mimi nitazaa matunda. Biashara yangu itazaa matunda. Kazi yangu itazaa matunda.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.